Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ujenzi wa daraja la juu eneo la Kurasini Uhasibu umesaidia kupunguza msongamano wa magari ambao umekuwa katika eneo hilo kwa kipindi cha muda mrefu, huku wananchi wakisifu jitihada za serikali za kujenga madaraja katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Wananchi walioongea na EATV katika eneo hilo wamesema ujenzi huo sio tu umesaidia kupunguza msongamano wa magari, lakini pia wananchi wenyewe wamekuwa wakitumia kupita na kuwawezesha kufika haraka katika maeneo yao ya kazi.
Umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana kutokana kulikuwepo na jamu kubwa, lakini kutokana na huu ujenzi umetufikisha mahali pazuri sana. Tunamshukuru kwa kweli kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan kutuwekea ujenzi wa daraja umetusaidia sana kwa kweli.
Ujenzi wa hapa kwa kusema ukweli umepunguza kwa kiwango kikubwa sana. Ukiangalia ujenzi hujakamilika, lakini kidogo Mungu anajalia barabara inapitika kwa wakati.
Tunashukuru sasa hivi foleni hakuna, hakuna jamu aina yoyote inayosumbua. Sasa hivi raha mstarehe.
Nini wito wako sasa kwa wananchi wenzio ili kuhakikisha wanalinda miundombinu hii ambayo serikali imeiweka?
Kusema ukweli, wana kila mwananchi wa aina yoyote ailinde eneo kama hili ili serikali ipate nguvu ya kujenga lingine eneo kama hili.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wananchi wa mtaa wa Zenze, kata ya Kiseke, manispaa Ilemela, mkoani Mwanza wamelalamikia maeneo yao wanayoyamiliki ambayo yalipimwa kupitia upimaji shirikishi na wameshalipia mchakato wa hati miliki kuuzwa na kumilikishwa kwa watu wengine pasipo wao kushirikishwa, na kueleza juhudi za ufuatiliaji wa suala hilo kwa miaka mingi za kurejeshewa maeneo yao hazijafanikiwa. Wakielezea juu ya mgogoro huo, wananchi hao wameiomba serikali kuwasaidia, kwani baadhi yao maeneo yao yalichukuliwa ambayo yalikuwa yameanza kuendelezwa.
Nilipokuwa nafuatilia kupata hati, ukifika pale kwenye ofisi ya mkurugenzi wanakuambia andika barua uiache hapa ili tufuatilie ni nani amevamia. Unapotoka wanawashauri wale waendelee kujenga, maana unakuta ujenzi unaendelea. Tumeomba kabisa kwamba wasimamishwe hata wale wanaojenga, lakini hawasimamishwi. Tulijengaje kiholela wakati wanapima wanakuta misingi ile imo?
Baada ya upimaji huo hatukupata vielelezo vyovyote au taarifa yoyote ya kuhusiana na hivi viwanja. Lakini matokeo yake tumestukia tu tukiona watu mbalimbali wakijenga. Tumejaribu kufuatilia kuanzia ngazi ya chini, lakini hatukuweza kupata ushirikiano.
Kama mtu alishaanza kulipia kiwanja na hicho kiwanja mtu mwingine naye akaja akachukua akapewa. Kwa hiyo niseme kwamba hizo taarifa sisi hatuna, na hakuna vitu ambavyo tunaweza kusema kwamba hivi ni kama vile labda tunasema kwamba ni kama double allocation, sababu hauwezi kiwanja kimoja kimefikia hatua mpaka ya malipo ya kuandaliwa hati na mtu mwingine tena anakuja kukiandaa, sababu tunapofungua faili tunafungua kwa njia ya mfumo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hali ya kipande cha barabara cha kutoka katika mtaa wa Migombani huko Mikocheni mpaka makutano ya barabara ya kwenda Kawe na Moroko ni mbaya, jambo ambalo limekuwa likilalamikiwa na madereva wa vyombo vya moto kuharibu vyombo kutokana na kuwa na mashimo. Wakizungumza na EATV, madereva hao wamesema katika kipindi cha mvua hali inakuwa mbaya zaidi kwa kuwa barabara yote hujaa maji na magari yanapopita huzima kutokana na maji kuingia ndani ya magari yao, huku bodaboda wakishindwa kupita kabisa.
Lakini hii ni barabara ambayo miaka na miaka inasumbua. Yaani kipande ambacho ni kizima ni pale na hapo nyuma ambako amesha kwenye zege hapo. Lakini hiki kipande ni miaka na miaka. Tena hii mbaya zaidi inaponyesha mvua hapapitiki. Na huko kama unaona kuna mitaro huko. Na maana wakati mwingine maji yanajaa hivi. Kwa hiyo dereva atajikuta kwamba tayari ameshaingia kwenye mtaro kutokana kwamba nini? Mpaka haupo kuonyesha kama ni mtaro, barabara imesha hapa haionekani. Barabara ni mawe, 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 mawe. Yaani haielezeki kama unavyoiona hivi.
Sehemu yote chemba zote mvua zikinyesha tu chemba zote zinafunguka, inakuwa ni shida. Kwa hiyo raia wakipita kwa mguu inakuwa ni shida, malazi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo bro? Wewe unavyoelewa maana ya chemba ni nini? Yaani mtu anasubiri ile mvua inyeshe kidogo tu kafungua chemba. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo magonjwa kama haya madogo madogo, mtu unaona anatoka fangasi za miguu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Samson Charles. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV pekee.